Taarifa za Wakenya wanaofanya kazi mataifa ya Mashariki ya Kati hususan Saudi Arabia zimekuwa za kusikitisha, wengi wakilalamikia dhuluma kazini.
Naam, lakini kuna taarifa ya kutia moyo kutoka ukanda huo.
Eva Mbaabu ni mwalimu wa kupika kahawa jijini Dubai na taarifa yake ni ya ufanisi ughaibuni.
Everlyne Muthoni Mbaabu alifunga virago mwaka 2015 kwenda zake Dubai kutafuta maisha bora. Mwanzo mwanzo hakupata alichotarajia, lakini hakukata tamaa. Aligundua kwamba wenyeji wa eneo hili la ukanda wa Ghuba ni wapenzi wa kinywaji cha kahawa, na kwa kuwa wazazi wake ni wakulima wa kahawa, mapenzi yake ya kahawa yalianza utotoni. Ubunifu ulimuongoza akafungua kituo cha mafunzo ya upishi wa kahawa mwaka 2017. Hapa itakuchukua wiki 3 kabla ya kuhitimu, karo ikiwa ni shilingi 2000 pesa za milki ya Kiarabu, sawa na shilingi 60,000 pesa za Kenya. Kufikia sasa ametoa mafunzo hayo kwa zaidi ya watu 150, wote wa asili ya Afrika na wanachapa kazi katika taasisi mbalimbali mjini Dubai na Abu Dhabi.
Barista imenisaidia sana since nikuje Dubai, and my teacher was Brew It by Ever. Actually, so far now I'm working in a hospital called Al Rashidia Hospital and I kama barista. So far imenisaidia sana. Now I can pay my bills, I can send money at home, and I'm happy enjoying being a barista. Is a very good professional.
Actually, barista is one of the embraced professions here in Dubai. I met her, she took me through the barista thing. Yeah, and after that, actually, 1 month later, I was working.
Once I train them, I still assist them in writing the CVs, I still assist them in the job hunt. Because some people wako na shida ya kutafuta kazi, wanaogopa wakikuja Dubai hawawezi pata kazi. Alafu wengine wanaona tu wakifika Dubai maybe wasichana ni kazi za nyumba ndizo wanaweza fanya. Alafu wengine wakikuja wanaogopa hawatapata kazi. Na I want to tell everyone that Dubai is a land of opportunities.
Kando na kuwa yeye ni mwalimu, ana vyumba vya kukodi. Wageni wengi kutoka bara Afrika wanakuja Dubai kutafuta ajira. Wanapata afueni hapa kwani kodi ya nyumba mjini Dubai ni ghali mno. Na kwa shilingi 15,000 hadi 30,000 pesa za Kenya wanapata kujistiri.
Loneliness inaisha because sasa tuko na wenzetu, like now tuko nationalities wengi hapa. So at least unaweza ongea na ndugu yako, unauliza mnaendaje nyumbani, anakupatia motisha kama uko na challenge hapa na pale.
Everlyne anadhamiria kuwekeza katika sekta ya kahawa mjini Dubai na nchini Kenya. Wakenya wengi wamevuka kutoka Kenya na kuja nchi hizi za Ghuba kujaribu kutafuta kipato, na tuliokutana nao wanasema kwamba wamefanikiwa. Kwa mujibu wa Wizara ya Leba nchini, zaidi ya Wakenya 100,000 wamehamia ukanda wa Ghuba kutafuta kibaba, wengi wao kama wafanyikazi wa nyumbani. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Dubai, himaya ya milki za Kiarabu.